Kelele za mashabiki unapata nguvu mpya, na hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nawaambia mashabiki siku zote kwamba twendeni tukawatie moyo, tukawatie nguvu wachezaji wetu. Kwa hiyo kelele zao zimesaidia pakubwa na hatimaye tumeweza kupata ushindi. Ni ushindi muhimu kwa ajili ya timu, ni ushindi wenye manufaa makubwa. Hivi sasa tumetanguliza mguu mmoja kwenye hatua ya nusu fainali. Japo nafahamu watu wengi tulitamani Simba ipate ushindi mnono, magoli mengi, matatu, manne, lakini niwakumbushe tu wana Simba wenzangu, hii ni hatua ya robo fainali. Ni timu kubwa pekee ziko kwenye hatua hii. Timu ambazo zinaweza kuruhusu mabao manne, matatu, matano tayari zimetolewa hatua ya makundi. Waliobaki hapa ni wakulungwa pekee. Ushindi ndio huo huo ambao wanaopata wa goli moja, wa goli mbili. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tunapaswa pakubwa kujivunia ushindi huu. Ni ushindi wenye thamani kubwa, ni ushindi ambao nyota wetu wametoa machozi, jasho na damu na hatimaye wamepatikana. Na tuwapongeze vile vile wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa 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 kweli kweli. Orlando sio timu ndogo hata kidogo, ni miongoni mwa timu bora na kubwa barani Afrika. Simba tumefanya kila kitu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Kwanza tumehakikisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tumetumia ile inaitwa home advantage. Ya kwanza ni kupata ushindi nyumbani, lakini la pili ni kuzuia usifungwe nyumbani. Kwa hiyo kwa hapo tumefanikiwa pakubwa. Sasa kazi imebaki moja, kazi imesalia moja. Tunakwenda Afrika Kusini, tunakwenda Soweto, tunakwenda Johannesburg, tunaenda kuwana hapo hapo nyumbani kwao, iwe jua iwe mvua, tutajitoa kwa namna ambavyo binadamu anapaswa kujitoa kwa kiwango chake cha mwisho, na niwahakikishie tu wana Simba tunakwenda kufuzu ugenini, tuseme insha Allah. Haijawahi kutusumbua Simba, tukidhamiria letu, tukitaka letu, tunaenda kuwana nao huko huko Afrika Kusini. Ni timu kubwa, ni timu ngumu, lakini imekutana na timu ngumu nyenzake ambao ni Simba, imekutana na timu ngumu nyenzake ambao ni Simba. Niseme tu Afrika Kusini moto unakwenda kuwaka.
Lakini historia haiwabebi hasa Ahmedi. Imekuwa na matokeo mabovu sana pindi ambapo mnakutana na timu za South Africa. Tukizungumzia Kaizer Chiefs na sasa hivi mnaenda kukutana nao huko ugenini. Unawaambia nini wanasimba? Unawatoa hofu wanasimba?
Sisi sio watu wa kina historia. Wakina historia ni hao wengine. Sisi Simba tunaamini katika leo. Of course historia ipo kwa ajili ya kutengeneza taasisi kujulikana natoka wapi, lakini sisi Simba tunaamini katika leo. Tunaamini tunakwenda kufanya nini leo, tunakwenda kufanya nini kesho. Ni kweli mechi ya mwisho pale Afrika Kusini tulipoteza dhidi ya Kaizer. Hii ni safari nyingine, hii ni Simba nyingine, huu ni wakati mwingine, ni wakati ambao Simba tunaitaka nusu fainali kuliko kitu kingine chochote. Hakuna namna. Pamoja na kwamba historia sio nzuri ya pale Afrika Kusini, lakini hii ni Simba mpya, ni Simba nyingine, malengo mapya, tunakwenda kuoneshana kazi huko huko kwao.
Okay, mimi naomba nigusie hapa. Uitikio ni mkubwa sana wa washabiki wa Simba siku ya leo. Je, hii inaweza ikaleta hamasa tena katika dhidi mnapoenda South kukutana nao nchini mwao kwa mashabiki wa Simba?
Kwanza huko South tunasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba wa Tanzania waishio Afrika Kusini, na kama wanafahamu Afrika Kusini ndio nchi yenye Watanzania wengi pengine kuliko nchi zote za Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kule tukifahamu kabisa kwamba kwanza tunakutana na nyomi ya kutosha, lakini vile vile watu wengi wameonyesha interest ya kwenda Afrika Kusini. Hiyo ilikuwa ni kabla ya mchezo. Tumecheza, tumepata matokeo. Naamini kabisa watu wengi wataongezeka wenye dhamira ya kutaka kwenda Afrika Kusini. Na Simba, moja kati ya mikakati yetu ni kwamba tucheze kwenye kila kiwanja, tucheze kwenye kila nchi bila kuangalia ugenini, bila kuangalia nchi gani. Tunakwenda Afrika Kusini tukiwa na watu wa kutosha, na tunaamini kabisa tunakwenda kufanya vizuri.
Okay, nimeona nyuso za washabiki wa Simba wamekuwa na hofu baada ya kuhofia mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates huko nchini mwao kwa kupata matokeo madogo hapa katika viwanja vyao. Hii unawaambia nini ukiwa kama msemaji wa timu?
Mimi niwaambie mashabiki wa Simba wasiwe na hofu hata kidogo. La takhafu wala tahazanu, wasihofie wala wasihuzunike. Tulichokipata ni kikubwa kweli kweli. Ushindi tulioupata una thamani na una maana kubwa kweli kweli. Malengo ya mechi za home and away, ya kwanza ni kufaidika na uwanja wako wa nyumbani. Of course tumefanya hivyo, tumefaidika kwa maana ya kupata ushindi. Ya pili ni kufaidika na uwanja wako wa nyumbani kwa kumzuia mpinzani wako asipate walao. Kitendo cha kuondoka na clean sheet hii leo maana yake ni kwamba tumefaulu pakubwa. Tunakwenda Afrika Kusini, wakitufunga moja inakuwa ni 1-1, tukiwafunga moja, tukipata sare 1-1, mnyama anakwenda. Kwa hiyo sisi tunakwenda Afrika Kusini tukiwa na advantage kubwa dhidi ya mpinzani wetu, na kwa mantiki hiyo niwaambie mashabiki wa Simba kwamba nafahamu walitamani kuona Simba anampiga mtu goli 4, lakini hii ni hatua ya robo finali. Robo finali mnakutana timu kubwa, timu ngumu, timu zote zenye maarifa makubwa. Tulichokipata sisi Simba tunasema asante Mungu, inatosha.
Ndio. Lakini msemaji, naomba nimalizie na hili kutokana na sifa nyingi ambazo Orlando wamekuwa wakishushia kama timu kubwa, lakini tumeweza hata mchezo wao leo kuuona wamekuwa wakicheza kama wana hofu ya kuhofia kikosi cha Simba na kuonesha ukabaji mkubwa sana kwa wachezaji wake. Hii inamaanisha nini katika kikosi?
Walikuja na approach ya kuzuia, walitaka kuitafuta sare ya bila bila, alafu waende kwao wakamalize shughuli, na ndio maana waka opt kukaa nyuma, kupoteza muda na kila kitu, na sisi tukafanya jitihada zetu ku unlock ile miamba yote ambayo wamekuwa wameweka, ku unlock kufuri zote ambazo wamekuwa wameziweka, na tumefanikiwa, tumewafungua, tumewafunga.
Asante sana.
Asante.